Star TV habari.
Mnavyofahamu au kama ilivyokuwa ada, leo shauri letu limeanza usikilizwaji katika shauri la msingi ambapo tulifanya mawasilisho yetu ya hoja zetu za kisheria kuunga mkono hati zetu na nyaraka zetu zilizoko mahakamani. Tukamaliza kwa kufanya majumuisho yetu, na sasa tuko upande wa serikali, nao wanatoa hoja zao kulingana na nyaraka walizowasilisha mahakamani, lakini vile vile wakijibu sehemu ya hoja tulizotoa sisi. Kwa hiyo wakishamaliza utaratibu huu, ina maana utaratibu utakaofuata ni kesho, na sisi tena wao wakishamaliza, sisi tutaleta majibu kama yatakuwepo kwa ajili ya majibu walioyatoa kulingana na hoja zetu za msingi. Kwa hiyo hapa tunachofanya kitaalamu tunaitwa submission, au tunafanya mawasilisho ya hoja na vigezo na ushahidi na uthibitisho mbalimbali wa misingi ili kuishawishi mahakama iweze kukubaliana na hoja za kila upande kwa ubora na kwa namna watakavyoziwakilisha. Kwa hiyo tuko kwenye hatua hiyo, kulingana na muda umekwenda, ndio maana shauri limeahirishwa. Kwa hiyo ina maana kesho tutaendelea na upande wa serikali tena asubuhi saa 3 kamili, ambao wataendelea na kutoa mawasilisho yao, ambapo wakimaliza basi naamini na sisi kesho tutafanya majibu kulingana na maelezo yao watakaokuwa wametoa kujibu hoja zetu za msingi. Hilo ndio kubwa lilokuwa likifanyika leo, na mimi niendelee kuwashukuru na niwashukuru vile vile. Najua Watanzania wengi wanatuombea kwa Mungu. Sisi tunaamini Mungu na tunaomba mzidi kutuombea afya, mtuombee hekima. Bado tunaamini kwamba tunafanya kazi yenye maslahi kwa taifa yetu na urithi kwa watoto wetu na vizazi vijavyo vya nchi hii. Bahari haikui au haizaliwi upya kama uyoga, ikitoka ndo imetoka. Kwa hiyo tunahitaji kumwomba Mungu, tunahitaji kila mmoja kwa imani yake na tunaamini kwamba Mungu atajibu, Mungu atasikia, lakini na sisi tutafanya kazi kwa ukamilifu ili tujenge hoja zetu kama ambavyo tunaendelea kufanya mahakamani. Asanteni sana na ninawashukuru nyote mliofika, na nizidi kuwashukuru na waandishi wa habari kwa kazi kubwa mnayofanya ya kuelimisha jamii. Hii ni kesi ya Watanzania. Watu wanaita kesi ya bandari, sio kesi ya bandari, ni kesi ya Watanzania, hususan Watanganyika, kwa ajili ya bandari yao. Kwa hiyo ni kesi yetu wote, sisi ni walalamikaji, ila tumewakilishwa na wenzetu wachache, kwa sababu hatuwezi kuja watu milioni 50 au milioni 40, Mbeya haitatosha. Asanteni sana.
Big Star TV habari.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.